Habari za kutwa mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 24, 2025. Kwa nami Pendo Godson ya kusogezea taarifa hizi za habari za kitaifa. Nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4, kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Tukianza taarifa yetu moja kwa moja kule jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kifo cha mfanyakazi wa ndani aliyeanguka kutoka ghorofa la tatu katika jengo moja la makazi lililopo mtaa wa Kibasila, Upanga Mashariki katika wilaya ya Ilala, kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa usiku wa Jumanne na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Tukio hilo limetokea Jumatatu Juni 23 majira ya saa 12:45 jioni, ambapo marehemu aitwaye Zainabu Omari mwenye umri wa miaka 46 alikuwa akifanya usafi kwenye ghorofa ya tatu kabla ya kudondoka hadi chini na kupoteza maisha papo hapo.
Tarehe 22 mwezi wa 6 majira ya saa 12:45 kwenye mtaa wa Kibasila ambao upo Upanga Mashariki kwenye wilaya ya Ilala, ilitokea taarifa ya mfanyakazi wa ndani ambaye baada ya ufuatiliaji amefahamika kwa jina la Zainabu Omari anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 46. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani wa kazi za usafi. Mfanyakazi huyu anadaiwa akiwa kwenye ghorofa ya tatu na akiendelea na shughuli zake za usafi kwenye balcony nje ya jengo hilo kwa juu, aliteleza na kudondoka mpaka chini na baadaye kupoteza maisha. Taarifa hii ambayo imeonyesha kuwepo kwa kifo cha mfanyakazi huyu wa ndani inachunguzwa na mwili huu wa marehemu upo katika hospitali na shughuli zingine za kiuchunguzi zinaendelea.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amewataka wanachama wa chama hicho na Watanzania kwa ujumla wasife moyo juu ya mambo yanayoendelea kukabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ambayo imetoa zuio la muda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendesha shughuli za kiutendaji na operation. Heche amesema hayo siku ya Jumanne Juni 24 mara baada ya kesi hiyo kuahirishwa tena hadi Julai 10, 2025 kutokana na kutokuwepo kwa Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza shauri hilo, aliyeeleza kuwa na majukumu mengine.
Ni wazi kwamba CCM hawawezi tena kushindana na sisi. Nani anabisha hilo? Hakuna. Walimkamata mwenyekiti wetu, walitumia baadhi ya watu tuliokuwa nao kujaribu kupasua uongozi wetu, kwa sababu wao hawawezi tena kushindana na sisi. Sasa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ya watu walioshindwa kufanya siasa. Ukweli ni kwamba tunaungwa mkono sana kuliko kipindi chochote, na nyie mnajua. Kwa kama alivyosema katibu mkuu, shughuli nyingine zote za kisiasa za chama chetu ziendelee. Wenye viti wa mikoa mlioko hapa, wenye viti wa kanda, viongozi wengine wote, msitumie rasilimali za chama. Lakini kama tunavyojua chama chetu siku zote watu wanajichangisha. Changieni chama kwa kupitia viongozi, fanyeni vikao, zibeni mapengo, andaeni chama vizuri, na shughuli no reforms no elections ziendelee kwenye vikao na mikutano huko chini, kwa sababu waliozuiliwa kwa sasa ni katibu mkuu na bodi ya wadhamini na kutumia mali za chama. Lakini sisi wengine pia tuta roll out ratiba yetu iendelee kama kawaida tulivyokuwa tunaendelea. Tunataka tukutane nao mtu kwa mtu, wasijifiche nyuma ya mahakama, wasijifiche nyuma ya polisi, wasijifiche nyuma ya jeshi. Waache vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na vyombo vya mahakama vitutendee haki wote. Na tunamsihi Jaji Mwanga, Hii dunia hivi vitu sio marudio, vimefanyika sana, lakini kwa kawaida haki inashinda, na they are pushing us too hard, wanatusukuma sana ili waseme tunafanya contempt, ili waseme tunadharau mahakama. Lakini nataka niwaambie, dunia imetufundisha kwamba inapobidi utadharau na utashindwa kuheshimu kitu ambacho ni dhuluma. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Ilikuwa sheria halali kwa wakoloni. Kama watu wasinge defy hiyo sheria, ingekuwepo mpaka kipindi hiki. Ilikuwa ni sheria halali kwao. Wazungu wakati wa ubaguzi wa rangi, makaburu wa Afrika Kusini, walikuwa wanabagua watu kwa mujibu wa sheria kwamba mtu mweusi sio binadamu. Wakatenga mpaka njia na shule kwamba hizi ni za watu weusi, hizi ni za watu weupe. Na ukivunja, ukienda kwenye shule ya watu weupe au barabara za watu weupe, wewe ni mweusi, umevunja sheria. Kilichofanyika ni nini? Wakina Mandela walidefy hizo sheria mbovu. Na sisi tukifanyiwa kitu ambacho sio halali, nataka niseme tutadefy ili tuandike historia kwamba tulikataa kuonewa katika misingi ambayo ni ya wazi na haki. Kwa hiyo kwa wanachama wetu, chama kiko imara sana, ndio maana wanatuogopa, na tumewazidi sana, tumewazidi sana. Na wanachoandaa kama uchaguzi hakiwezi kufanyika bila sisi. Hakuna legitimacy kwenye huo uchaguzi. Haipo, haipo, na dunia inajua. Sasa mpaka leo walisema chama kita split. Baraza kuu wameondoka watu 20, baraza kuu lina watu 453, ni chini ya 0 point something percent. Mkutano mkuu wenye watu 1190 wameondoka watu 30. Sasa wameshindwa. Na hapa tulipo wanafika mwisho wa njia zao, kwa sababu wamekimbia mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope, tuwe imara. Sisi viongozi tuko imara na tutazungumza hivi karibuni kwa baadhi ya mambo ambayo yametokea na ku roll out program ambayo inaendelea, lakini tuna mipango mizuri na wanachama wetu wale wote mnaotusikia kwa nchi nzima, endeleeni kufanya shughuli za chama, vikao viendelee, nafasi za kuzibwa ziendelee. Dodoma wameshafanya na maeneo mengine, kwingine kote ambako watu hawajakaa vikao kuziba nafasi, wazibe nafasi, chama kiwe full na kirudi kwenye kazi kama ilivyo. Na cha msingi kabisa ni kwamba nchi inatunga mkono, hata watumishi wa umma wanatunga mkono. Tunaelewana? Kwa sababu na wao wamechoka kuwa kwenye mazingira ya kuonewa na watu ambao wanaharibu nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Watoto wawili katika kijiji cha Itilima, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, wamekutwa wamefariki dunia ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi baada ya kudaiwa kuuawa na ndugu yao wa familia kufuatia tuhuma za wizi wa magunia 15 ya mpunga. Tukio hilo la kusikitisha limetokea usiku wa Juni 22, 2025 katika makazi yao walipokuwa wakiishi na bibi yao ambaye kwa wakati huo alikuwa ameenda kutibiwa katika kijiji cha jirani.
Limejulikana ku majira ya saa 6 usiku baada ya kijana mmoja kutoka Mwankinga ambao ni mwanafamilia wa hapa kuja kuangalia magunia yake hapa kwa bibi yake, maana bibi yake naye ameugua, kabidi aende matibabu kwa binti yake ya Mwankinga. Akakutana, alipovunja kufuli akafanikiwa kuingia na kukutana na samaki ilikuwa wamewekwa pale chini kwenye sufuria, wengine alikuwa chini. Baada ya kuingia chumbani alikuta hali ambayo sio shwari, akamwona mmoja amekufa, magunia hayapo, yalikuwepo magunia 15 ndani. Akaamua kuingia tena upande wa pili, akakuta kijana mwingine ambao ni Mashigina, naye amekufa kwa kupigwa na twangio la mahindi. Muda si muda nikashtukia nimemwona mtuhumiwa mmoja ambaye anaonekana ndo aliyefanya tukio, amewekwa kati na mwano. Jaribu kumhoji, alipomhoji akasema magunia hayo amechukua. Baada ya kusema magunia hayo amechukua, kweli mwana ulisala na mwana ulisala, kitu ambacho tulijaribu kupambana nacho kusudi tuokoe maisha, hatufanikiwa.
Mimi kama kaka yao nimehuzunika sana na tukio hilo. Wameuawa kwa sababu ya magunia yaliyokuwemo ndani.
Magunia ya mpunga iliyokuwa 15, na aliyehusika na hili tukio ni mmojawapo ya familia, ni kaka yao Tuju Henule aliyehusika na tukio.
Mimi yani siku ya Ijumaa nilimuona kabisa hapa vijijini asubuhi, nikahisi kabisa huyu vijana kwamba anajulikana ni mtu tapeli kama mwizi, humu ameijia nini? Yani usiku tu, usiku wa Jumapili ndo tukasikia tukio. Yani tulihisi ni yeye kabisa, yani ni yeye tu, yani hamna mtu mwingine aliyefanya hilo tukio.
Na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema kuweko kwa changamoto za ujenzi holela unaofanywa na wananchi kutokana na ukosefu wa usimamizi mzuri. Amewataka watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa wanadhibiti ujenzi huo katika maeneo mbalimbali.
Miongozo mbalimbali ya usimamizi na utawala wa ardhi na makazi. Ni dhahiri kuwa utekelezaji wa usimamizi wa miongozo hii katika ngazi zote za shehia, wilaya na mikoa pamoja na wananchi kwa ujumla utasaidia kupunguza changamoto zilizopo za ujenzi holela pamoja na migogoro ya ardhi. Hivyo, naiagiza wizara kusimamia vizuri utekelezaji wa sheria hizi ili tuweze kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Mtakubaliana nami kwamba kwa sasa nchi yetu haijapangwa. Kila pahali unapokwenda kuna ujenzi holela. Tunaita slums. Hakuna sehemu iliyopangwa, na hata zile ambazo zamani zilikuwa zimepangwa tumeachia hapa katikati, kumejengwa holela, vibanda kila pahali. Sasa lazima tuondokane na hali hiyo. Kwa hivyo nawataka hususan mamlaka za serikali za mitaa, kuanzia kwa masheha kule kwenye shehia, wilaya na mikoa, kuhakikisha kwamba watu hawajengi ovyo.
Lengo la kuitangaza sekta ya ardhi na makazi na shughuli zake kwa jamii, kuonesha mafanikio na maendeleo mbalimbali yaliyopatikana kupitia sekta ya ardhi na makazi, kuelimisha jamii pamoja na kutoa huduma mbalimbali zilizo chini ya sekta ya ardhi na makazi. Pia kuishajiisha jamii juu ya matumizi bora ya ardhi yetu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kama kauli mbiu yetu inavyojionyesha.
Kilichokuwa kinakosekana ni nini, Mheshimiwa Rais? Kilichokosekana kwa muda mrefu ni namna ya kutambua thamani ya hizo gemstone na kupangusa tu zile tope ndogo ndogo ili kusudi watu wakavutiwa nayo na kuweza kufanya mambo mengi. Nimetoa historia hiyo na kusema hayo machache kwa sababu Mheshimiwa Rais umetufundisha ni namna gani tufikie kwenye kuipata hii gemstone na kuondoa tope kidogo ili thamani iongezeke.
Na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mara mbili katika nafasi muhimu ya uongozi wa umma. Akizungumza leo Juni 24, 2025 wakati wa jukwaa la wanawake Arusha lililofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa AICC.
Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa unifikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi cha utumishi wake akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu 2021 mpaka sasa 2025. Kuniamini kunipa nafasi ya kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuniamini kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nina shukrani zangu nyingi za dhati sana kwake kwa nafasi hii ambayo amenipatia. Sikutegemea kwamba leo itakuwa ni siku yangu ya kutoa hotuba ya kuaga, lakini kila jambo lina mwanzo na lina mwisho wake. Ninamshukuru kwa sababu aliniamini katikati ya watu wengi ambao walikuwa na minong'ono mingi na wenye nguvu nyingi ya kutaka kukandamiza, kwa sababu nami nimepita kwenye mapambano makubwa kupigania haki ya watoto wasiumizwe na madawa ya kulevya sio jambo dogo. Kulinda watoto wasiingie kwenye ushoga na usagaji sio jambo dogo. Wenye nguvu walipambana, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akaziba masikio. Na leo tunapoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna heshima na stahili kupata katika mkoa huu, anatakiwa apewe Mungu na Daktari Samia Suluhu Hassan. Asingekuwa yeye, nisingepata nafasi ya kuwa mtumishi. Asingekuwa yeye, nisingepata kugusa mioyo ya watu. Na inawezekana asingekuwa yeye kunipa nafasi hapa, hata ili kongamano leo lisingekuwepo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, naomba umfikishie salamu za upendo.
Mpatie maua yake, mwambie mdogo wako anakupenda, anakushukuru na anasema asante sana kwa heshima uliyompatia ya kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeoa hapa Arusha miaka 15 iliyopita. Niko nakuja tu kweli naondoka, nakuja tu kweli naondoka. Lakini kupata heshima ya kuwa mtumishi hapa sio jambo la kubeza hata kidogo, ni heshima kubwa, na wale wote ambao tumewagusa basi ni sehemu mojawapo ya kazi aliyotutuma kufanya. Hivi ninavyoongea kuna madaktari bingwa wanaendelea pale katika uwanja wetu, na penyewe nikitoka hapa nitapita kwenda kuaga, ambao madaktari hao wamekuja kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha bila kubagua kabila, dini, rangi wala walikotoka. Na jana tumeanza, tumehudumia wananchi 1600 na leo tunaendelea kwa siku 7, na nimeongea na mdogo wangu Kenani, mkuu wetu wa mkoa mpya wa Arusha, ya kwamba aje ni mkabidhi aendelee na kazi ya kuwahudumia wananchi.
Wakati serikali ikiwasilisha tathmini ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2024 na mpango wa maendeleo ya mwaka 2025-2026, baadhi ya wananchi na wachambuzi wameibua maswali kuhusu tafsiri ya ukuaji wa uchumi, hasa kufuatia kauli ya kukua kwa uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara katikati ya mdororo wa uchumi wa dunia. Akizungumzia mjadala huo katika kikao cha 52 cha Bunge la 12 jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo ametoa ufafanuzi wa kina kuhusu vipimo vya kimataifa vinavyotumika kupima afya ya uchumi wa taifa.
Na unapozungumzia maendeleo ya ukuaji wa uchumi, huangalii tu mara moja, unaangalia trend, mwenendo ukoje. Ndio maana ukisoma kitabu chetu cha mpango kinazungumzia mwenendo wa hali ya uchumi, unalinganisha mwaka uliopita na leo, na unatumia kigezo hicho kuweza kuproject tunapoenda. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mwenendo wa uchumi duniani, wastani wa ukuaji wa uchumi wa dunia mwaka 2020 ulikuwa hasi negative 2.7, 2021 6.6, 2022 3.6, 2023 3.5, 2024 3.3, na unatarajia mwaka kesho ushuke iwe 3.1. Kwa utaona uchumi, wastani wa uchumi wa dunia unavyoyumba, utapanda hapa, utashuka hapa. Nchi zilizoendelea kubwa hizo ambazo tunazifahamu, mwaka 2020 ilikuwa hasi 4, 2021 6, 2022 2.9, 2023 1.7, 2024 1.8. Nchi zinazoibukia zinazoendelea, emerging countries hizi kubwa ambazo zinakuja kama China na zingine, mwaka 2020 nukta negative 1, I mean hasi 1.7, 2021 7, 2022 4.1, 2023 4.7, 2024 4.3. Unaona vile vile jinsi ambavyo unayumba. Nchi za Asia zinazoendelea mwaka 2020 hasi 0.5, 21 7.8, 22 4.7, 23 6.1, 24 5.3. Tazama kwetu sasa, nchi za SADC, nchi za kusini mwa Afrika ambamo sisi tumo, wastani mwaka 2020 hasi 4.5, 2021 5.3, 2022 4, 2023 ukaruka 15.2, 2024 1.5. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wastani wa uchumi hata nchi za kusini mwa Afrika unavyoyumba. Twende karibu nchi za Afrika Mashariki EAC ambamo sisi tumo, mwaka 2020 negative 1, hasi hiyo maana kulishuka. 2021 5.3, 2022 4, 2023 5.2, mwaka jana 2024 1.5. Samahani Mheshimiwa Spika, SADC 2023 ilikuwa 3.9 sio 15, na nchi za EAC mwaka 2023 5.2. Tanzania kwa miaka mitano, mwaka 2020 4.8, 2021 4.9, 2022 4.7, 2023 5.1, 2024 5.5.
Maana yake nini? Namba moja, hatujawahi kwenda kwenye hasi, hatujawahi. Lakini pia pamoja na changamoto zote ambazo dunia ilikumba, utaona kwamba sisi tulibaki fairly stable. Kwa hiyo tunasema katikati ya mdororo wa uchumi wa dunia, uchumi wa Tanzania umebaki kuwa imara, umebaki kuwa stamilivu. Takwimu zinasema hivyo.
Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 24. Ulikuwa nami Pendo Godson, nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4 kambi yetu ya matibabu inatoa katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi unaofanyika bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakia jioni iliyo njema.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.